Sasa unaposoma andiko kama hilo, ndo unagundua ya kwamba sio kila mtu atakutia moyo. Unaweza ukafanya jambo zuri kabisa, unaweza ukafanya jambo jema la thamani, tena la kuwainua wengine, ambalo wakati mwingine si kwa faida yako, bali ni kwa faida ya watu, ni kwa faida ya watu wengine. Lakini watu wale wale, asiwepo hata mtu mmoja wa kukutia moyo au kusapoti kile ambacho unataka kufanya. Nataka nikwambie nini? Fanya jambo pasipo kuangalia nani yupo upande wako, nani anakutia moyo, nani anakuwa pamoja na wewe. Fanya kwa juhudi zote, kwa nia yote kutoka ndani, na mwisho wa siku watajua nini ulikuwa unafanya. Matokeo yanaonekana baadaye. Baadaye wale waliokuwa wanakubeza utashangaa wote wako upande wako. Ni baada ya kuona matokeo. Wakati wa kuanza usisubiri mtu. Unataka kuanza biashara, usisubiri mtu akutie moyo. Unataka kujenga, usisubiri mtu akwambie inawezekana. Anza mwenyewe, simama mwenyewe, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Usisubiri mtu akutie moyo. Na ukifanya hivyo utakuwa na uwezo wa kuchukua hatua katika mambo mengi na mafanikio yatakuwa makubwa zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana.